Takribani nyumba na majengo ya kibiashara 100,000 hayana huduma za umeme, huku zaidi ya miundombinu 10,000 ikiwemo nyumba, shule pamoja na migahawa ikiharibiwa, huku majengo mengine 60,000 yakiwa hatarini. Mkuu wa zimamoto wa eneo hilo amesema mpaka sasa bado chanzo halisi cha moto hakijajulikana, ingawa mtu mmoja amekamatwa kuhusika na tukio hilo na kwamba bado hakuna ushahidi wa uhakika ya kwamba moto huo uliwashwa kwa makusudi. Idara ya usalama ya Los Angeles imeonya wakazi wanaorejea katika maeneo yao yaliyoathirika, ikisema kuwa ni mapema sana kwa kuwa eneo hilo bado ni hatari kwao, kwani kuna njia za umeme na gesi ambazo zimeharibika, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wao. Rais wa Marekani ambaye anamaliza muda wake, Joe Biden, tayari alishaidhinisha fedha ambazo zitagharamia kurejesha jimbo la California kwa siku 180 zijazo. Picha za satellite zimeonyesha vitongoji mbalimbali vya Altadena kabla na baada ya moto. Zaidi ya watu 300,000 mpaka sasa wameondolewa katika makazi yao.